Suala la watu wa jinsia ya kike kudhalilishwa kimapenzi na wakati mwingine kunajisiwa, ikiwa ni pamoja na kushikwa katika sehemu nyeti, mbali na kukodolewa macho na kutamaniwa kama vyombo vya kimapenzi ndani ya magari ya usafiri wa umma, si geni nchini. Visa tofauti vinavyohusisha unyanyasaji wa aina hiyo vikiripotiwa kwa mara kadhaa katika pande tofauti nchini, huku wengi wa wanaonyanyaswa wakikairi kunyamazia vitendo vya aina hiyo. Na hii leo kwenye barabara ya Accra hapa jijini Nairobi, sehemu ambayo pia ni kituo mojawapo cha magari ya abiria, wanachama kutoka shirika lisilo la kiserikali linalofahamika kama Equality Now kwa ushirikiano na mamlaka ya uchukuzi na usalama barabarani NTSA walijumuika kuzindua kampeni inayolenga kufikisha kikomo tabia hiyo.
In Kenya, it manifests itself mostly in private spaces by persons known to women and girls, escalating from time to time depending on the security of a given area, with perpetrators taking advantage where lapses exist.
Hapa ikibainika kwamba visa kama hivi vinaendelea kushuhudiwa kila kuchao na kutekelezwa na wale ambao abiria huwatarajia kuwa watetezi wao.
Just last week alone, we were shocked by the incident reported in the media of a public service driver in Molo who regularly raped his passengers. While we welcome the news of the arrest of this despicable driver and further applaud a recent court decision that sentences a matatu driver, his conductor, and a bum attendant to 25 years each for sexually assaulting their female passenger, more needs to be done.
Anita Nderu, mtangazaji na mwanahabari katika mojawapo ya vituo vya habari nchini, anadai kuwa aliwahi kudhulumiwa kimapenzi akiwa ameabiri matatu jijini.
I've been sexually harassed 3 different times, and one of the perpetrators, being a taxi driver, said to me, even if you report me, nothing is going to happen. And I think that's one of the reasons why people feel the need not to report, because even if you did, maybe nothing will happen. And when the matatu stopped, he just got up, moved my legs, got out, left. And for him, life went on as usual. Mine didn't. I got out and I was wailing and I was crying. The driver, the conductor did nothing about it. And it took me a couple of years to come to terms with what happened.
Na je, wamiliki wa magari ya usafiri wa umma wana mipangilio gani ya kulinda hadhi ya kila mteja wao?
Na tuko na watoto pia wasichana. So tukiona msichana ama mama akiharasiwa ndani ya gari hiyo, hatuichukulii kuwa kitu rahisi. So that's why leo tumeamua kutangaza ya kwamba sisi priority ya kwanza tunataka kuona kama wamama ni watu wameprotectiwa mzuri kwanza, ikiwa mambo ya uchukuzi ndani wakiingia, ama vile unaonanga mama mwingine before hata gari iende kusimama, umepata ndio huyo, before hata ingie ndani gari imetoka.
Kuzinduliwa kwa kampeni hiyo hii leo kunalenga kuanzisha idara maalum chini ya uangalizi wa shirika hilo la Equality Now pamoja na mamlaka hiyo ya NTSA, idara ambayo itashughulikia na kuangazia visa kama hivyo endavyo vitaripotiwa. Wakenya wamehimizwa kushiriki gumzo mtandaoni na kutoa maoni mwafaka ili kusaidia katika matukio hayo. Mwezi Novemba mwaka 2014, dereva na kondakta wa basi moja la abiria lenye kuhudumu chini ya kampuni ya Nazigi Sacco walihukumiwa kifungo cha maisha gerezani.